Dhidi ya Bravos do Maquis.
Wanyalunyas, Wanalunyas, Msimba mnyama mkali, wazee wa biriani, soka biriani ambalo bado alijaanza kuwa biriani, tupo bado kwenye wali mweupe ambao hata nazi haujawekwa, lakini tunashiba.
Tunashiba vizuri sana.
Mboga ikiwa nzuri, mchicha mzuri wa nazi umewekwa utumbo, tunashiba. Nawaona mbali Simba, nawatakia lililo na heri kubwa sana. Yaani sio tu wapate alama tatu, yani nataka waoneshe pia kuna pahala pia wameimprove. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kupata alama tatu ugenini. Nature hiyo tunaifahamu. Tukianza kurejea huko nyuma, wakati Simba ya ubora sana ilikuwa nakula mpaka goli 13 away, kwa sababu ilishapigwa 5 na AS Vita, 5 na Al Ahly, 3 na JS Saoura. Kwa hiyo ilikula magoli 13 ugenini. Yenyewe hapa nyumbani ilishinda 2-1 na AS Vita, 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini ilishinda 2 dhidi ya JS Saoura. Kwa hiyo nadhani unaona alikuwa na minus ngapi hapa za kutosha. Alipata magoli 4 sijui 5 nyumbani. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo naliongelea hapa. Nataka Simba ikaoneshe kwamba kweli wao ni wakubwa top 8 Afrika. Excuse me. Na hii michuano ya kombe la shirikisho, yes, kwenye group lao kuna bingwa wa kihistoria mara tatu ambayo ndio CF nini? Ehe, alafu kuna Constantine ambaye naye amelibeba hili kombe kama sio mara mbili nadhani mara moja. So wana Bravos ambao wanaonekana wana kiwango bora kwa sasa. Simba anatakiwa apite afu aseme mimi ni mbabe tofauti. Namba zangu ni kubwa. Mimi ndo mtu ambaye nime host uzinduzi wa michuano ya AFL nikatoa mashabiki bora Afrika chini ya Infantino na Motsepe wakiwepo Benjamin Stadium, Arsene Wenger ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri eh? So anatakiwa Simba wakajitutumua hivyo kwa sababu wakipata alama tatu ni rahisi mashabiki kujazana Benjamin na kuamini Constantine anapigika alama tatu zingine. Yes.
Kwa hiyo alama tatu za Simba Sport Club.
Na itakuwa record pia, itakuwa record kwa sababu inaonyesha kwamba wana ubabe. Waeke huo ubabe.
Simba na Yanga wakiwa away wote. Simba mchezo uliotamatika dhidi ya Faxine alipata ushindi wa bao 1-0 na huku Yanga alipata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuanze na CAF Confederation kwa Simba Sport Club. Kana kwamba wamepunguza mzigo hivyo kwenda robo finali.
Ya, wana alama 9 kibindoni. Deni lao ni alama 1. Lakini kuna mtu alinipigia hesabu za watu sasa hivi bwana wanapiga sana hesabu, wachumi wamekuwa wengi sana. Tunasemaga haya mambo, jipangeni awali ili baadaye tusisumbuane kupeana hesabu za magazi juto. Magazi juto ni BODMAS, eh? Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha na kutoa. Hii yote ili uepukane nayo inabidi wanasema uchange karata zako vizuri. Yes, chochote kinaweza kikawezekana kwenye mpira wa miguu hata hatua ya mwisho, lakini wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa nini nasema hivi? Simba katika wawakilishi wetu ndio mwenye alama nyingi, 9 kwa wawakilishi wetu hapa, kwa sababu Yanga ana alama 4 tu. Tia maji tia maji, si ndivyo? Simba anaenda kucheza na, yuko Angola, anaenda kucheza na Bravos. Wameondoka jana usiku, si ndivyo? Akipata alama 1 anakuwa na alama 10. Bravos ana alama ngapi anakuwa?
Alama 7 akipata alama 1 dhidi ya Simba.
Bravos alifungwa goli 1. Mechi ya mwisho Bravos akishinda anapata 10. Simba akipoteza mchezo wake anakuwa anabakia na 10. Advantage ya Simba alivyokutana na Bravos alipata ushindi. Mechi nyingine walitoka sare. Sasa hiyo ndio yale BODMAS tunayoisema. Yaani tuseme yule aki yule aki, umeelewa eh? Hem, tuchukulie purukuchu.
Kapoteza.
Kapoteza Simba mnyama mkali. Of course sitarajii hilo na silioni hilo. Nachukulia mpira wa miguu, yani tuupe heshima sasa mpira wa miguu, tuache Utanzania, tuache ushabiki, tukae kwenye uhalisia, football, soka, kandanda, kabumbu. Purukuchu. Bravos anafikisha ngapi?
Anafikisha alama 9.
Simba naye ana ngapi?
Na 9 zile zile.
Sasa Ushindi pengine uwe mmoja, goli moja, zikiwa mbili tayari head to head hapa kumewaka. Mimi nataka tupate goli hili moja tu ili baadaye tukatai na Simba. We got. Simba anarejea nyumbani na Constantine. Bravos anaweza akaenda kumaliza ugenini na CF nini wale SFX nini
Faction. CS Sfaxien.
Faction. Mwenyezi Mungu anapenda michezo. Yaani ndo nachoogopa hicho.
Yeah.
Mwenyezi Mungu anapenda nini?
Anapenda michezo.
Kwa fomu yao CF nini?
Faction.
Fomu yao ndio mbovu kwenye kundi hili. Wamelambwa na kila mtu. Purukuchu wa chuma 2-0. Simba kapata 2-1 Benjamin. Au Constantine Purukuchu Benjamin.
Hizi boro kuchelewa zimekuwa nyingi au kutokana na
Naogopa kwa sababu kitu ambacho niongee tu ukweli. Hata mimi ni mshabiki wa Manchester United kindakindaki. Yaani nikiona mtu anazungumzia ndivyo sivyo kuhusiana na Manchester United, sikufichi, nasonya sana, natamka maneno mengi sana ya viungo vya mwanadamu. Hiyo ni nature ya mshabiki ulimwenguni. Tusimuonee mshabiki wa Simba, tusimuonee mshabiki wa Yanga. Tofauti yetu tu mashabiki wa Simba na Yanga, tunapenda zaidi klabu kuliko mpira wa miguu. Duniani wametuzidi hapo, wanakubaliana kwamba ule ni mchezo wa mpira wa miguu kwanza, alafu ndo zinakuja timu zao. Mmoja wao mimi. Yaani mimi ni yule mtu ambaye naweza kwa sababu mimi ni afisa ubashiri, yani ni mtu anapenda kubeti. Ni afisa of course.
Afisa kabisa.
Kabisa, yani ni idara yetu ni mahususi. Ni yule mtu ambaye nina uwezo wa kubeti Manchester anafungwa na Manchester City. Hapa naeleweka? Yaani pale maana yake nalinda hela yangu, naangalia uhalisia. Nalinda kwanza pesa yangu, alafu cha pili nakubaliana ule ni mpira wa miguu, alafu cha tatu kuna ushabiki inaniuma, lakini nitakuwa nimejipoza kwa fedha na kwamba mimi naufahamu mpira wa nini wa miguu, naendana na trend, naendana na uhalisia. Hapa nimeeleweka eh? Tofauti ni hiyo. So hapa naogopa kuongelea football kwanza, nabidi nikae kizalendo kwanza ili nipunguze masonyo na matusi, kwa sababu pia watu wakisononeka sana dhidi yako, ukiwanyima watu raha, kuna mwingine anaweza kaomba vibaya dhidi yako. Na hii ni Januari, mimi ni mzazi, nategemea nilipe kodi, nilipe ada, kwao naogopa kupunguza zile laana za Watanzania baadhi, lakini uhalisia ni kwamba inawezekana Simba akafungwa na Bravos.
Jamaa
Thank you very much indeed. Anaweza akashinda vizuri na anaweza akapata sare ama suluhu. Suluhu maana yake ni nyau nyau, yani bila bila. Sare maana yake ni ule draw ya magoli yoyote, 1-1, 2-2, 3-3 na kuendelea. We good. So nikitaka nibaki kwenye professional yangu afu nikaupumzisha uzalendo na kuogopa dhambi au laana, Simba kwa fomu ya Bravos aliyoonyesha Benjamin na fomu aliyoonyesha dhidi ya Constantine mechi ya kwanza na alivyoonyesha dhidi ya CF nini Faction, ana uwezo wa kufungwa Simba na Bravos clean kabisa, yani clean kabisa. Tukizungumzia football, kila mtu aliona Benjamin form ya Bravos. Bravos they are good, ndio wamecheza mpira mzuri kwenye grupu hili. Simba amekuwa more direct, more objective, yani ana mipango, wanapata alama, Mwenyezi Mungu anasaidia, wanaendelea kutengeneza timu yao, wachezaji wao wanaendelea kuimprove na kuonesha uwezo wao. Yes, lakini Bravos wanaonekana tayari wana chemistry, tayari wana form. Unaona ile form ya Al Hilal Omdurman. Wow, umeelewa eh? Kwenye group la Yanga, wow. Yani hata Mamelodi wanapatapata alama lakini hawana form waliomaliza nayo mwaka jana. Lakini Al Hilal Omdurman akikutana na Mamelodi Mimi kama ni afisa ubashiri, anacheza. Anacheza. Siogopi kabisa. Al Hilal Omdurman kuna kitu wananionyesha, wana spirit, afu wanaonekana wana chemistry moja ya kwamba hatupo kwetu sisi, tuna hali mbaya kiamani, ndio maana tuna uwanja kwa hiyo unategemewa sisi ndo tuoneshe kubeba pale tulipo, tufanye nyumbani. Yanga kafa 2-0 Benjamin Stadium. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo lazima tukubaliane na uhalisia. So kwangu mimi naombea heri Simba Sports, lakini anaweza akafungwa, na akifungwa au akatoa sare ni mbaya sana. Constantine anahitaji kuongoza hili kundi. Kwanza tukubaliane kuna advantage. Ukilead kwenye kundi lako kuna advantage ya wewe kukutana na mnyera wa kundi lile kule namba 2. Hiyo haina hivi, haina kona. Kwa kuna ushindi wa group leader. Group leader ana advantage ya kufanya vyema kukutana na mshindi wa pili wa kundi lingine. Yes.
Pengine Bravos de Marquis wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani, una michezo miwili wamepata kuanzia goli mbili. Mchezo wa kwanza goli
Hiko ndio kinachonitisha, wastani wa kufunga magoli. Tuendelee na swali lako.
Hapo hapo kwa Bravos de Marquis, na wamekuwa wakiruhusu, na Simba Sport Club wamekuwa na consistency nzuri sana akiwa away. Na mchezo dhidi ya Constantine alipata goli, mchezo dhidi ya Foxen alipata goli. Unaona mchezo kuwa ni mchezo wa aina gani? Kulalia upande mmoja au mchezo kuwa kati kwa kati?
Narudia tena, kwa trend anayoenda nayo Simba na nidhamu ambayo aliionyesha dhidi ya CF nini wale, ilinifanya nione kocha Fadlu anakubalika na kikosi chake. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana Simba. Sio kwamba walikuwa na performance nzuri, walikuwa na matokeo ambayo mimi binafsi nilisema kweli kocha Fadlu anatumia akili nyingi sana pengine kuliko maarifa alionayo, kwa sababu unaweza ukawa na akili na usiwe na maarifa, na unaweza ukawa na maarifa na usiwe na akili. Kwa hiyo unaweza ukawa na akili chache ukawa na maarifa mazuri ukapata matokeo. Maarifa yalitumika sana dhidi ya wale Waarabu siku ile, na Simba akapata alama tatu zenye faida sana. Just imagine ingekuwa sare au suluhu, mbaya sana. Yaani Bravos asingeelewa kwa Kiswahili chochote. La, asingemuelewa Simba kwa chochote. Unatoa na yule ambaye ni mbovu kwenye group, sare au suluhu. Sasa naona mapungufu yako. So Simba cha kwanza advantage alionayo, ana heshima. Kwa sababu anafahamu anaendelea kutengeneza timu yake. Kwa anatumia sana mpango wa muda mfupi, wanaita short term plan, huku akiendelea kumnyatia akiangalia long term plan. Long term plan kwamba anaweza akawa kiongozi wa kundi, lakini short term plan kwanza tuhakikishe tunawaheshimu Bravos, tunavuka ili kundi kwanza kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, top 8, si ndio, Afrika kwa klabu zote. Kwa kwangu mimi advantage walionayo Simba ni akili wanayoitumia zaidi kwenye michuano hii. Yes.
Pengine Simba Sport Club kwenye eneo la midfielder inaonekana pacha ya Ngoma na Kagoma imeiva hivi.
Double pivot. Sasa napenda yani nachukulia tu kufikiria tu kwa haraka kwa akili ndogo pengine. Yani ule Ahoua na namba zake zile za kutisha, angekuwa amechangamka kidogo. Yani sasa hivi kama vile amewekewa limao, angenyunyuziwa na ndimu hivi au vinegar nyui. Ile double pivot ya Ngoma na Kagoma, nidhamu ya hali ya juu, calmness ya hali ya juu, kwa sababu hapa kuna exposure, yani kuna mtu mwenye exposure, experience na uwezo. Huyu ni Fabrice Ngoma. Kuna potential, uwezo na jitihada, Kagoma. Hapa naeleweka? Hii ni double pivot and always nakuwa naongeleaga namba 6 mimi.
Eneo lako sana.
Yani naweza kukupiga.